Jamani mama, na wewe unapenda kuniita usiku jamani. Mambo gani sasa haya? Yaani unavyoniita utasema mama nikajua basi umeanguka ama umepatwa na kitu basi hata huwezi kuamka. Mama, kumbe uko mzima kabisa. Si ungenisubiria mpaka kesho asubuhi nije mamangu. Dalinda kwani yuko wapi? Ameenda wapi? Eh? Maanake ndo angetakiwa wewe amekaa hapa nyumbani anakuangalia, hana kazi yoyote, anafanya nini? Eti mama, mpaka unitoe huko ulikonitoa mimi nimekuja yani kimoyo kiko juu juu kweli kabisa yani mama jamani.
Hivi Adela, ni lini utaacha malalamiko mwanangu? Hakuna hata siku moja ambayo nimekuita hujawahi kulalamika. Kwa nini unapenda kushindana na dada yako? Ina maana mimi nilikuwa sijui kama kuna Linda mpaka nikakuita wewe. Adela, wakati mwingine ni vyema ukaja ukawa msikilizaji, ukasubiri kwanza ni nini ambacho tunataka kuzungumza, ndipo ukaongea hayo yote. Nimekuita kwa sababu najua ningekupigia simu uje asubuhi, nako ungelalamika zaidi kwamba kuna vitu unavifanya mwanangu. Mbona huna jema wewe?
Sio kwamba sina jema mama, lakini inabidi uangalie ni kitu gani ambacho umeniitia mama. Sasa maongezi tu, si ungeongea hata kwenye simu. Ni maongezi gani hayo ambayo mpaka tukutane mimi na wewe mama? Yani hapo mimi ndo unaponichosha. Yaani hautambui kwamba muda ni gharama, tena gharama kubwa sana. Huu muda ulioniita hapa, yawezekana mimi ningekuwa nafanya vitu vingine mama yangu. Sio kwamba sitaki kuja, hapana, lakini ni lazima kuwe na mpangilio maalum.
Umeshakuja sasa, nisikilize. Nilichotaka kukuambia ni kwamba yule ndugu yako tayari nimeshampata, na kiukweli nataka nije nimtambulishe kwenu. Nilichokuwa nataka kujua ni kwamba ni lini mtakuwepo na nafasi ili aweze kuja, kwa sababu ni muhimu nyinyi mkajuana. Haiwezekani eti ndugu mmoja msiweze kujuana. Yawezekana huko mkaja mkapata matatizo, mkaweza hata kusaidiana mwanangu. Ndio maana nimekuita hapa, kwa sababu najua wewe ukikaa na ndugu yako ni rahisi kwa nyinyi kuweza kushauriana.
Mama, yani unanitoa nyumbani kweli kuja kunieleza kitu kama hicho? Mama, mimi nilishakwambia kabisa sitochukua jukumu la kumtunza mtoto wa mtu. Mamdogo huko aliko, yawezekana hata mnapata furaha zaidi ya sisi ambao tunaoteseka hapa tukiwa tunaangalia watoto wake. Mama, hizo tabu sio za kwangu. Sikuachiwa shida peke yangu. Huyo mtu kama anakuja kutuona aje tu. Mi nyumbani kwangu kunafahamika. Akinikuta sawa, asiponikuta pia sio lazima. Tuku ndugu ndugu ndugu. Nini mama? Ah.
Adela ni ndugu yako huyo, inabidi umpokee vizuri. Umesikia? Oh, karibu mkwe. Sikujua kama ni wewe unagonga. Karibu sana. Karibu.
Asante sana. Nataka niongee na huyu mke wangu mara moja kabla sijaenda kazini.
Sawa mkwe, yupo ndani hapo, unaweza kuzungumza naye tu.
Karibu jaji. Habari za huko utokako? Ni salama. I hope wao niliowaacha hawakusumbui.
Yaani umwache mahali mtu kama Paula aache kunisumbua kweli. Paula ameshawahi kuwa na akili timamu. Claudia, ile ni tatizo. Halafu tena nimekuja hapa kuweza kuongea na wewe kwa sababu ya huyu Zubeda. Sasa unamchukua Zubeda unaniachia yule Paula, mimi nitaweza kufanya naye kazi gani? Kwa nini usimchukue Paula ukamwacha Zubeda? Angalau Zubeda anaweza hata akaniandalia kifungua kinywa, akapika chakula akanini. Eh? Huyu Paula ni tatizo, ni malalamiko, anaweza hata akaniwekea sumu kanikuta nimekufa.
Jaji, mi nilijua Paula anaweza akanisumbua mimi tu. Sikujua kama anaweza kukusumbua na wewe. Alafu Zubeda angekuwa ananisaidia hapa. Unaona jaji, mama mara nyingi huwa anakuwepo kwenye biashara na anachelewa kurudi. Sasa nilikuwa nataka Zubeda awe ananisaidia saidia angalau basi kuweza kunipikia hapa na pale. Sasa unajua kwa wakati huu nimechoka na inakuwa ngumu mimi mwenyewe kuweza kukaa na kuweza kupika jaji. Ndio maana nilikuwa namtaka Zubeda.
Ama basi kama unamchukua huyo Zubeda, unitafutie mtu ambaye atakuwa ananipikia chakula na kukileta pale nyumbani. Huyu Paula sitaki kupigishana naye kelele sana. Unajua naweza hata nikaja nikaua, kwa sababu yule mtoto ni kichwa kibovu, mtu asiyesikia. Au basi hata huyu Zubeda awe anapika chakula na kukileta pale nyumbani, angalau hata anapika vyakula vinavyoeleweka.
Nikigeuka upande wa huyu Paula, ni mataputapu, ni mataputapu. Unanunua chakula kwa shida, ukija nyumbani mataputapu.
Oh, Zazi, sasa hivi nimekuelewa. Tatizo lako kubwa ni chakula. Sawa. Mimi nitazungumza na Zubeda, atakuwa analeta chakula kila wakati na kuhakikisha kwamba amepasi nguo zako za kuja kazini, kukuandalia kwa ujumla. Zazi, lakini lengo langu sio kukutesa. Lengo langu ni kwamba nataka Zubeda aweze kunisaidia kwa ukaribu zaidi. Angalau unamwona Zubeda ni mtu mwenye akili timamu. Kiukweli Paula ana changamoto.
Anavyomng'ang'ania huyo Zubeda, sijui kama kitu gani. Yaani ule Paula mtu mzima ashindwe kumpikia baba yake kweli? Ama kuna mambo yanayoendelea ambayo hatuyajui. Zubeda, Zubeda. Kabla huyo Zubeda ajaja, nani alikuwa anapika? Hebu atolee ujinga hapa. Halafu na Claudia naye anavyoongea anashindwa kuelewa kabisa kwamba hapa kunaweza kukawa na tatizo. Ha, Zubeda, Zubeda aje huku, na kama kuna chochote kinaendelea ni kati ya miguu yake.
Unajua Rehema, katika watu ambao nawaona wenye akili timamu katika hiki kijiji ni pamoja na wewe. Wewe una akili timamu na unajielewa. Sasa ukiangalia wao wengine hawawezi kusimama na wakaweza kupigana kiume, lakini mimi na wewe tunaweza. Sasa nilitaka nigombee mwenyekiti wa kijiji kwa sababu kama unavyoniona mimi Nicole na akili zangu hizi za utu uzima, watu watanielewa pindi nitakapozungumza nao. Yaani wewe unataka kusema sasa uweze ukagombea, ugombee nini? Wewe hata mwenyewe kujitunza unashindwa, uanze kugombea mwenyekiti wa kijiji, si utakuwa unakula hata zaidi ya huyo Damian ambao tumemtoa? Sikiliza nikwambie wewe umeshakuwa mtu mzima, unatakiwa uwe ni mshauri tu na sio kwamba eti mwenyekiti wa kijiji. Yaani tukaondoe matatizo tuweke matatizo zaidi. Wewe uliwahi kuona wapi? Sio kwamba nakutusi, lakini kila mtu anakujua, hakuna mama ambaye ni msumbufu kama wewe. Unataka umuongoze nani? Naona sasa namna gani mnavyokaa wanakijiji mkiwa mnanisengenya. Kumbe niliambiwa nasengenywa na wala hata sikufikiria vizuri, hata kama wewe unaweza kuingia katika hilo kundi la wasengenyaji. Sikiliza nikwambie Rehema, naweza nikawa ni mtu mzima, lakini ni mtu mzima mwenye maarifa na wazidi nyinyi nyote. Wanasema uzee ni hazina, tena ni hazina kubwa kabisa. Hebu niangalie mimi, ni nani kwenu anaweza kuwa huyo mwenyekiti wa kijiji? Sio wewe wala sio mtu yoyote ambaye anahusiana na wewe, kwa sababu nikikuangalia wewe ni matatizo, nikija nikiangalia na hao wengine ni matatizo zaidi. Huyo aliyekuambia kwamba tunakusengenya, yeye ndo msengenyaji wa kwanza. Nani anaweza kusengenya mtu mzima kama wewe ambaye tayari ulishamaliza shughuli zako zote, unasubiri uweze kusengenywa? Sikiliza nikwambie wewe mama, mimi ningekuwa ni wewe, ningetafuta namna gani ya kuweza kujilea na kuweza kuishi vizuri. Haya mambo ni yawaachie vijana ambao wenye damu zinachemka, wanaweza wakaenda huko serikalini wakapita huku na kule. Wewe tukikupa tu mizunguko zungukie hiki kijiji kizima, si utakuwa umekufa hapa, umechoka, huna hata upumui vizuri. Yaani unanisimamisha hapa, ningeshafanya kazi zangu, umenisimamisha hapa, unanieleza vitu ambavyo hata sivielewi. Nasema hata kama sio wewe ambaye utapitisha, mimi nitakuwa mwenyekiti wa kijiji, ndio nafasi pekee ninayoweza hapa kijijini. Usiniletee mayo mambo yako la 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 la, sitaki kusikia kabisa. Endelea kuota ndoto za mchana, ota ndoto za mchana. Kasuku, nimekuita hapa kwa sababu nahitaji msaada wako. Nahitaji uweze kunisaidia. Nataka misokoto miwili, najua unaweza kupata. Alafu Kasuku, wewe una ile geto lako bovubovu, naomba nikae na wewe. Nyumbani kwetu siwezi kurudi, wananinyanyasa, sio kwa baba yangu, sio kwa mama yangu. Wewe ni rafiki yangu, uliwahi kunifaa kipindi kimoja, naomba nisaidie na sasa. Nitakuwa rafiki mwema kwako, tunaweza tukakaa tu wawili.
Hivi wewe unataka kunitafutia matatizo tena? Mama yako alivyonipiga, yani alinipiga kibao kimoja tu nikasikia kichwa kizima kimesambaa. Sasa hivi tena unataka kuniletea shida. Sikiliza nikwambie wewe. Wewe mimi nashangaa wewe unapata shida gani huku unakaa mtaani unaanza kukaa hivyo? Si wenzako tunayatamani maisha kama mliokuwa nayo nyinyi. Unajua tatizo nyinyi watoto wa midosi waga mjuagi ni maisha gani ambayo mnaishi. Si mimi nikwambie tu nakaa na babangu lakini ananinyanyasa kama kitu gani. Sasa wewe utaweza kwenda kukaa na ule mzee? Nakwambia ule mzee umjue anagubu kama kitu gani. Sasa unataka nikupeleke wapi?
Woga Kasuku, unafikiri kwamba mama yangu atajua kwamba niko wapi? Hawezi kujua mimi niko wapi, kwa sababu mimi na mama yangu hatujawasiliana, tuna muda mrefu kwa sasa, na hawezi kunitafuta. Sasa ataanza kunitafutia wapi? Kasuku, hebu kwanza kaniletea hiyo misokoto miwili niweze kufanya akili yangu iweze kuchangamka. Naona tu hapa unaongea unaongea, afu hamna kitu chochote ambacho kinachofanikiwa. Kasuku, mimi ningekuwa nataka kwenda nyumbani kwetu ningeenda. Unaweza ukatuona matajiri lakini hatuna amani. Ukikaa pale kila siku babako anaweza kumzidi mamangu nguvu wewe.
Yaani binti mdogo lakini unakula mibange. Yaani bora hata kipindi kile mimi ningekuacha uongo, ungekuwa unakaa kwangu, ungekuwa uli hiyo mibange. Mimi mwenyewe Kasuku hiyo mibange sitaki. Sikiliza nikwambie wewe. Wewe unaona kama maisha unayotaka wewe maisha marahisi kishenzi. Lakini maisha ya huku mtaani magumu ndugu yangu, yamekaza kama kitu gani? Unaikimbia familia yako sasa hivi ikishindwa kukuhudumia, unategemea wapi ambapo utakula? Sikiliza nikwambie Ruthi, we bado binti mdogo, afu binti mrembo kweli kweli yani. We rudi nyumbani kwenu bwana, achana na hiyo mibange. Mi nakushauri vizuri kabisa, rudi kwenu. Mi Kasuku sitaki kuja kusambazwa ubongo na mama yako. Dada, naomba unisamee jamani. Dada jamani, mimi sikiliza nikwambie, nilipata mteja hapa. Kiukweli nilikuwa sina mpango na huyo mteja wala nini, lakini huyo mteja sasa ni mtu wako wa karibu, na rafiki yangu Zuena ni mtu wenu wa karibu. Akanialika ndugu yangu chakula cha mchana, nikashindwa, njaa zilikuwa zimenikaza kama kitu gani. Alafu nilikuwa yani, dada nikwambia, yani nilikuwa mweupe mfukoni, nikaamua tu niende chakula cha usiku, sio mchana tena.
Maimuna, mbona sikuelewi? Unasema nini? Mtu wangu wa karibu ukatoka naye lunch mara dina, sielewi. Na unazungumzia nani? Aaron ama unazungumzia kitu gani? Ama unazungumzia Madam Helen? Sielewi. Hebu nifahamishe ni kitu gani hicho ambacho unataka kusema. Wacha kuzunguka zunguka na nieleze namna ambavyo ilivyokuwa, yaani ni nini ambacho unaniomba nikusamee, kwa sababu hata sielewi.
Dada, hata kukutizama naona aibu jamani, nitaanzaje kujieleza? Ngoja nikwambie tu, maanake kuzunguka zunguka mbuyu hata sio kitu kizuri. Ndugu yangu alikuja yule mume wako wa zamani, akanialika Sebastian, akaniambia anataka tukakae tule chakula cha usiku. Mie si nikatoka pale nikaenda kumpurura bwana yule, lakini moyoni nakwambia kiroho kilikuwa kinanisuta. Alikuwa mtu wako wa karibu wewe na yule Zuena rafiki yangu ambaye mligombanaga kipindi kile.
Yaani Maimuna, jamani, unaogopa kuongea na mimi kwa sababu ya Sebastian? Sebastian mimi sio mtu wangu. Hata ikitokea mdogo wangu leo umeamua wewe unaolewa na Sebastian, nitakachoweza kukushauri ni kuwa makini, kwa sababu Sebastian anabadilika kila wakati. Yawezekana kweli sasa hivi ameamua kubadilika na ameamua kuwa mtu mwema, labda amejifunza, lakini mimi siwezi eti kukaa hapa labda anakasirika kwa sababu ya Sebastian. Nitakuwa na furaha tu kwamba angalau na yeye amepata mtu. Mimi sasa hivi nipo na Aaron, mambo ya Sebastian tena hapana.